Waheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Lucy Simon Magereli, mbunge wa viti maalum, swali lake litaulizwa kwa niaba na Mheshimiwa Mangungu.
Machimbo ya madini ya ujenzi yaliyoko Kigamboni yanatoa malighafi muhimu sana inayosaidia ujenzi katika jiji la Dar es Salaam, na machimbo haya yanatoa ajira kwa zaidi ya wakazi 6,000. Je, serikali haioni kuratibu kuyaondoa machimbo haya ama kuyafunga kutaondoa ajira?
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Lucy Simon Magereli, mbunge wa viti maalum sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, shughuli za utafutaji na uchimbaji wa madini hapa nchini hufanyika kwa mujibu wa sheria ya madini ya mwaka 2010. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria hiyo imeweka utaratibu maalum wa uchimbaji wa madini ikiwemo kuacha umbali wa mita 200 kutoka makazi ya watu, yani buffer zone. Mheshimiwa Naibu Spika, umbali huo umekadiriwa kitaalam kuzuia madhara yanayoweza kutokea kutokana na shughuli za uchimbaji hasa maeneo ya makazi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu hizo sasa Wizara ya Nishati na Madini inafanya mpango wa kutathmini namna bora ya kuendeleza uchimbaji madini ya ujenzi katika mkoa wa Dar es Salaam hasa bila kuathiri mazingira, afya pamoja na maeneo ya wakazi kama mlivyoeleza. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaona umuhimu sasa wa kupanua fursa na kuwezesha wananchi wengi kushiriki katika shughuli za uchimbaji wa madini haya. Hata hivyo, serikali inachukua fursa hii kutoa wito kwa Mheshimiwa mbunge na wananchi wote, kwa wachimbaji wote, ili kuzingatia sheria zilizowekwa kwa mujibu wa sheria na kuongeza pato la taifa.
Mheshimiwa Mangungu, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika na nashukuru kwa majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na Madini. Lakini nina maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, maeneo haya ambayo yanachimbwa madini yako mbali na makazi ya watu, mfano Kimbiji na Chamazi, lakini serikali imezuia. Je, umbali upi unaotakiwa kiasi kwamba mkafikia kuchimba kufunga yale machimbo ya kule ya maeneo yale? Lakini swali la pili, madini haya sasa hivi yanatoka katika mkoa wa Pwani, hasa wilaya ya Mkuranga. Je, kuna tathmini gani mmefanya kwamba machimbo haya sasa hivi hayatoleta athari katika maeneo mliyoyapeleka?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na Madini, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa maeneo ya Kigamboni kwa sasa yana madini aina ya ujenzi na hasa ya changarawe pamoja na kokoto, na maeneo yanayochimbwa kwa Kigamboni hasa hasa ni maeneo ya Mji Mwema pamoja na Gijisu. Lakini hata hivyo eneo aliyotaja la Kimbiji pamoja na Chamazi, ni kweli kabisa kuna wachimbaji wadogo wadogo. Lakini nimweleze Mheshimiwa mbunge, si kweli kwamba tumesimamisha au tumefunga eneo la Kigamboni. Tulipofunga ni eneo la Kunduchi ambako sasa wachimbaji tena ambao walikuwa kidogo ni haramu wanachimba kuelekea upande wa barabara. Kwa pale Kunduchi tulisimamisha tena miaka 4 iliyopita. Lakini Mheshimiwa mbunge pia nimtahadharishe tu kama nilivyosema, lakini mshukuru kwa kuwaulizia wananchi wa Kigamboni. Taratibu za sheria ya madini zinataka uache umbali wa mita 200 kutoka makazi, lakini kadhalika zinataka uache umbali wa mita 100 kutoka vyanzo vya ziwa au bahari kama feri ya Kigamboni ilivyo, na inataka uache umbali wa mita 100 kutoka umbali ambapo sasa kiwanja cha ndege kitajengwa au sita itajengwa. Sasa kwa Kigamboni kuna eneo kubwa ambalo limeainishwa kwa ajili ya satellite city. Eneo lile tumezingatia sheria ya madini kuacha waombaji wa umbali wa mita 100 usiopungua 100 hadi 200. Lakini Mheshimiwa mbunge nimwambie tu kwamba taratibu sasa kule Kigamboni tunatenga eneo rasmi la Mji Mwema pamoja na maeneo ya Mkuranga aliyosema ya viziwasiwa pamoja na maeneo mengine ya kule Kibaha kwa Matias na kwa Mfipa. Maeneo hayo tunatenga kwa ajili ya wananchi wa Dar es Salaam ili wapate maeneo rasmi sasa ya kuchimba madini ya mchanga kwa ajili ya shughuli za ujenzi. Kwa hiyo nakupongeza Mheshimiwa mbunge, tutakaa pamoja na mimi pamoja na watendaji wako ili tubainishe maendeleo ambayo yatachimba kwa ajili ya manufaa ya wananchi wa Kigamboni.
Waheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Richard Mganga Ndassa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa. Nilikuwa naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri, kwa sababu wakala wa madini TIMA wanafanya kazi nzuri sana. Mwaka 2010 mpaka mwaka 2015 waliweza kukamata madini yenye thamani ya dola bilioni 2, lakini pia kwa upande wa shilingi Jumla ya shilingi bilioni 64 zilikamatwa. Je, kwa utaratibu huo huo serikali ina mpango gani wa kuzuia wachimbaji wa madini katika migodi hasa katika usafirishaji wa ule mchanga kwenda kupimwa nje?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na Madini, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Ndassa, mbunge wa Sumve kama ifuatavyo. Kwanza ni kweli kabisa sasa hivi mchanga wote wa concentrate, yani copper concentrate, na hasa unaotoka kwenye mgodi mkubwa wa Bulyanhulu unasafirishwa kwenda ama China ama Japani. Lakini sababu kubwa ya kufanya hivyo ni kwa sababu hapa viwanda vya kuchenjua dhahabu na kuachanisha madini havijajengwa. Lakini pia nimwambie Mheshimiwa Ndassa, ni kweli kabisa uwekezaji huu unahitaji mitaji mikubwa na si chini ya dola 1,000 kuanzisha mradi wa kuchenjua madini hapa nchini. Hata hivyo, kama serikali tunatambua sana mchango wa TMA, mamlaka yetu, na kweli kabisa kwa kutumia TMA imedhibiti asilimia kubwa sana ya upotevu wa madini ambao ulikuwa unatokea hapo nyuma. Na nimkumbushe tu Mheshimiwa Ndassa, ni kweli sasa hivi mwaka jana migodi mikubwa kama GGM ililipa shilingi milioni 117 kama dola kwa ajili ya royalty. Hii ni kutokana na kazi ya TMA. Lakini pia local levy iliyolipwa ni shilingi bilioni dola 4.7 za Marekani. Hiyo ni kutokana na udhibiti wa TMA. Kwa hiyo serikali tunaendelea sasa kuangalia uwezekano kuhamasisha wawekezaji wakubwa kuanza sasa kujenga viwanda vya kuchenjua dhahabu hapa nchini, lakini itachukua muda, bado serikali tunalifanyia kazi, na hii ni kwa sababu inahitaji mitaji mikubwa. Lakini wazo la Mheshimiwa Ndassa tumelichukua, tutalifanyia kazi kama ambavyo Mheshimiwa Ndassa tunashirikiana. Tunakushukuru sana, asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Hussein Bashe, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Nitaka kumuuliza swali dogo tu la nyongeza Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa kuwa mgodi mkuu uliokuwepo katika mji wa Nzega wa Resolute ulishafungwa na kwenye ripoti ya TMAA inaonyesha mwekezaji huyo aliondoka na fedha za wananchi za halmashauri ya mji wa Nzega 10 billion shilling ambazo zilikuwa ni service levy. Je, kama wizara imefikia wapi kulifuatilia swala hili kuhakikisha haki hii ya wananchi wa mji wa Nzega inarudi? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na Madini, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Bashe, mbunge wa Nzega kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Bashe, nakushukuru sana kama unatukumbusha kwamba kampuni iliondoka na 10 bilioni, sasa umetupa taarifa tutalifanyia kazi. Mimi na wewe pamoja na wataalamu na vyombo vingine tutashirikiana pamoja tulifanyia kazi ili pesa ziweze kurejea. Kwa nakushukuru sana Mheshimiwa Bashe, asante sana.
Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Mheshimiwa Amina Nassor Makilagi, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Je, viwanda vinavyozalisha nguo aina ya kanga, vipimo vyake na ubora wake vinafaa kwa matumizi ya wanawake wa Kitanzania? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji na Naibu Waziri Nishati anaenda kujibu kwa niaba.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Amina Nassoro Makilagi, mbunge wa viti maalum sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, vipimo vya ubora wa kanga vinazalishwa na viwanda hapa nchini vinafaa sana kwa matumizi ya wanawake hapa Tanzania. Viwanda na Biashara kupitia Shirika la Viwango Tanzania TBS imetoa viwango elekezi vya uzalishaji wa kanga kwa kutumia pamoja na vyombo vingine ni 16 165 ya 2009. Viwango hivi vimezingatia mahitaji ya watumiaji na matakwa ya wataalamu. Mheshimiwa Spika, upande wa kanga kwa kila kipande unatofautiana kutoka kiwanda kimoja hadi kingine. Aidha, kiwango cha sentimita 165 cha 2009 kinaelekeza upande wa kanga uwe wa kipimo kisichopungua urefu wa sentimita 165 na upana wa sentimita 116. Hata hivyo, kila viwanda kinazalisha kanga kinapaswa kuzingatia vipimo hivyo. Mheshimiwa Spika, kanga husokotwa kwa kutumia malighafi za nyuzi pamoja na pamba. Hata hivyo, katika uzalishaji wa kipindi hicho kutengenezwa kwa kutumia 100%, lakini polista kwa 100% au mchanganyiko wa pamba pamoja na polista.